Asifiwe. Nalibariki jina lako Baba wa upendo. Nalibariki jina lako Baba wa upendo. Nalibariki jina lako Baba wa upendo. Nalitukuza jina lako Baba wa upendo. Ninalisifu jina lako Baba wa upendo. Ninalisifu jina lako Baba wa upendo. Nalibariki jina lako Baba wa upendo. Nalibariki jina lako Baba wa upendo. Ninalisifu jina lako Baba wa upendo. Ninalinua jina lako Baba wa upendo. Ninalinua jina lako Baba wa upendo. Usione ninaimba imba moyoni nimepata Yesu. Usione ninaimba imba moyoni nimepata Yesu. Usione nimefurahia moyoni nimepata Yesu. Usione ninachekelea moyoni nimepata Yesu. Mimi na Yesu tunapendana, mimi na Yesu ni marafiki, mimi na Yesu wetu mbinguni, mimi na Yesu tunapendana, mimi na Yesu ni marafiki, mimi na Yesu wetu mbinguni. Haleluya! Pigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Vizuri, unaweza kuketi. Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda kuimba siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya neema na rehema zake. Bwana amenipa nafasi ya kuweza kuwepo hapa Kitale baada ya miaka mingi. Nadhani mara mwisho hapa nilikuwa mwaka 2007, 2007. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo Bwana amenipa nafasi tena ya kuweza kuwepo hapa. Namshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu, Askofu Moses Zewedi na mtumishi wa Mungu Bishop Ngaroya. Bwana aliniunganisha nao miaka mingi imepita sasa, na walitutembelea Mwanza, nadhani kama miaka 14 iliyopita ama karibu na hapo, na ninakumbuka ujumbe alihubiri Askofu Joseph Ngaroya siku yake, na alisema kama asingekuwa Bwana Israeli na aseme sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akatoa vile Mungu amemtoa mahali na kumfikisha mahali. Akaeleza wakati ambapo walikuwa wanaendesha baiskeli siku moja ikataka kuwamaliza, na basi Mungu ni mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati nadhani alikuwa amenialika, nilikuwa mna kitu fulani hivi, lakini sikuweza kufanikiwa kufika, na kwa wakati wa Bwana uliokubalika leo nimefika mahali hapa tena. Bwana Yesu asifiwe. Mimi natokea Mwanza kama walivyonitambulisha, na tupo na kanisa, makao makuu ya kanisa la Living Water International Ministries yako Kiseke pale Mwanza.
Na kutokea hapo tunasambaa kwenda sehemu mbalimbali za nchi na sehemu za nje ya nchi kama Kongo, Rwanda, Amerika na sehemu zingine. Tumeona mkono wa Bwana ukitusaidia, Bwana akitupigania, Bwana akitutetea katika mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni wakati mzuri ambao nimekuja, tunakaribia wakati wa kongamano la Pasaka. Kila wakati wa Pasaka sisi huwa tunakuwa na kusanyiko la makanisa yote, hivyo pia tunawakaribisha sana muweze kututembelea. Nilikuwa naongea na Askofu Zewedi, yeye anasema hata kuwepo, lakini nitaongea na askofu pia kama anaweza kutufikia wakati wa Easter. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninyi pia tunawakaribisha. Huwa ni makanisa yote yanakusanyika pale na tunakuwa na ibada ama mafundisho ya baraka. Karibuni sana Tanzania, karibuni sana Mwanza. Ukifika huko mko na ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana. Nadhani wako wafanyabiashara hapa, kuna vitu vingi wanatoa Tanzania. Bila shaka kwenda wapo ambao huwa wanakuja Mwanza kule wanarudi. Basi ukifika Mwanza uko na mahali pa kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Vizuri. Basi ni wakati mzuri tutasikiliza neno la Mungu, na pale ulipo inamisha kichwa chako, funika macho yako, tumuombe Mungu kwa ajili ya neno. Baba yetu wa mbinguni, ninakutukuza na kulibariki jina lako, ninakuhimidi kwa sababu ya wema wako ambao umeweza kuwa pamoja nasi. Umetusaidia, umetutia nguvu, umetutetea, na hata baada ya miaka mingi kuachana na ndugu zangu, Baba, leo umenikutanisha nao tena. Baada ya miaka mingi kutoka katika mji huu na nchi hii ya Kenya, leo Bwana umenipa nafasi ya kusimama katika taifa hili. Baba, umenipa nafasi ya kusimama katika madhabahu hii takatifu, madhabahu ambayo umeichagua, umeliweka jina lako ili Baba watu wakapate kukuabudu. Roho Mtakatifu, ninaomba neema na rehema zako ziweze kunifunika, nikanene mapenzi yako, ninene neno lako la uzima, neno ambalo litaweka afya na uzima katika maisha ya kila mmoja, neno ambalo litaamsha moyo wake, litafungua macho yake ya rohoni na masikio yake ya rohoni, ili Baba akapate kuweza kuendelea mbele zaidi akitenda mambo makuu yale ambayo ulimuumba kwayo Baba yakapate kukamilika pale ambapo Mfalme aweza utaweza kumwelekeza na kusema naye kwa Roho wako Mtakatifu. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Sema amen. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Tutaweza kujifunza neno la Mungu ambalo litaweza kuwa na baraka katika maisha yetu. Na neno hili lina kichwa ama ujumbe wetu na kichwa kinachosema wakati wa kufanikiwa kwako. Sema wakati wa kufanikiwa kwako, au sema wakati wa kufanikiwa kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia sura ya 22 na mstari wa 21. Yeremia sura ile ya 22. Yeremia 22 na mstari ule wa 21. Biblia inasema, mimi nalisema nawe wakati wa kufanikiwa kwako, lakini ulisema sitaki kusikia. Hii ndiyo ilikuwa desturi yako tangu ujana wako, kutoka kuitii sauti yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nalisema nawe wakati wa kufanikiwa kwako, lakini ulisema sitaki kusikia. Hii ndiyo ilikuwa desturi yako tangu ujana wako, Kutokuitii sauti yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kazi iliyofanyika hapa imefanyika kwa wakati wake. Wakati na mfahamu mtumishi wa Mungu alikuwa ni mfanyabiashara, lakini kazi kama hii haikuwepo hapa kabisa. Na nimefika, nimemwadhimisha Bwana kwa ajili ya nyumba ya Bwana ambayo mmejitoa kwa nguvu na kwa mali zenu na kwa mioyo yenu yote. Lakini yote hayo yamefanyika kwa sababu ya mtu mmoja ambaye aliweza kusikia sauti ya Bwana na kuitii. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Biblia inasema hapo katika Yeremia kwamba anawaambia wana wa Israeli kwamba wakati wote anapotaka kutubariki, anapotaka tufanikiwe, huwa haiji kwa bahati mbaya, huwa anasema nasi. Na anasema mimi nalisema nawe wakati wa kufanikiwa kwako, lakini ulisema sitaki kusikia. Na hii ndiyo ilikuwa desturi yako tangu ujana wako, kutokuitii sauti yangu. Ikiwa yako madhara makubwa, liko neno ambalo limekuwa na upungufu katika maisha yetu, ni watu kutokuitii sauti ya Bwana. Na wakati ambapo Mungu anasema na sisi, wakati wa kufanikiwa kwetu hatukuweza kuitii sauti ya Bwana. Hakuna mwanadamu ambaye aliumbwa akae katika maisha ya kuteseka, ya kuhangaika mpaka anaenda kaburini. Kila mwanadamu Mungu amemwekea majira ya kufanikiwa kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mwanadamu Mungu amemwekea majira ya kufanya nini? Ya kufanikiwa kwake. Sauti yangu hapa sijui kama unaweza ukaiongeza nguvu kidogo ama bezi, sielewi ni kitu gani, ili isije nikaumiza koo. Bwana Yesu asifiwe. Kila mwanadamu, hakuna mwanadamu ambaye amewekwa ateseke, ahangaike mpaka atakapoenda kaburini. Kila mwanadamu amewekewa majira na nyakati. Kuna majira na nyakati katika kila maisha ya mwanadamu. Ukisoma kitabu kile cha Mhubiri sura ile ya 3, Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 8, Biblia inatueleza nini hapa? Mhubiri sura ile ya 3 mstari wa kwanza hadi mstari wa 8. Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 8, Biblia inasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokukumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kutupa mawe. Mstari wa 3, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga. Mstari wa 4, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokukumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, Wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila jambo lina majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kuna wakati wa kuzaliwa na kuna wakati wa kufa. Wakati wa kufa ukifika, hauwezi ukazuia kifo. Hata kama madaktari wangetafuta kutoka dunia nzima, wakati wako wa kufa, wakati wa kuteremka katika dunia hii na kuingia katika maisha ya milele, ama katika uzima milele, ama kwenda katika jehanamu ya moto, utakapofika hauwezi ukauzuia. Kwa kila jambo kuna majira yake. Sasa Yeremia anasema, mimi Bwana nalisema nawe wakati wa kufanikiwa kwako. Kuna wakati wa kufanikiwa kwa kila mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, uko wakati wa kufanikiwa kwako. Mwambie uko wakati wa kufanikiwa kwako. Na nilisema na wewe wakati wa kufanikiwa kwako, lakini ulisema sitaki kusikia. Anasema kwa sababu hiyo ndio imekuwa desturi yako toka ujana wako, kutokuitii sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi tunashindwa kufanikiwa sana. Watu wengi hatutafika in our spiritual destiny. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutokuitii sauti ya Mungu. Na wakati ambapo unafika wa kufanikiwa kwetu, Mungu hajawahi kukaa kimya, alisema nasi. Alisema nasi, tuko mahali hapa tunamwabudu Mungu. Mungu alisema na mtumishi wake kwamba kuna huduma fulani mbele yako. Na hata alipokuwa akipita katika mapito haya na yale, hakuwezi kukata tamaa, kwa sababu sauti ilikuwa inasema naye. Akilala anaota ndoto, akikaa namna hii anadhani anafikiria, lakini sauti inasema naye ya kwamba kuna wakati wa kufanikiwa kwako, kuna mlango mkubwa wa huduma, kuna mlango mkubwa wa injili ambao nimeufungua mbele yako. Kuna wakati kwa kila mwanadamu wa kufanikiwa kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati wa kuteseka, kuna wakati wa kuhangaika. Inawezekana umeishi katika maisha ambayo kila unachokifanya hakuna kinavyoonekana kinafanikiwa kwa namna yoyote. Unafanya biashara hii, unapata mkopo benki, mkopo ule wote unaishia mbali, unaishia kuuziwa hata nyumba zako. Unakopa hapa na pale, umekuwa na madeni kuna kule, unajaribu kufanya kitu, lakini kwa sababu wakati wako hujafika, unaona kana kwamba kuna laana fulani iliyokukalia. Si kila jambo kuna laana imekukalia. Kuna wakati mwingine tunafanya mambo, lakini kwa sababu ya wakati wa kufanikiwa kwetu hujafika, hatuwezi kuona matokeo ya wakati ule ambao tunauhitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi kuona matokeo ya yale ambayo tunayatamani, ya yale ambayo tunataka yatendeke katika maisha yetu, na tunaweza tukaona labda tumelaaniwa, labda tumefanywa hiki na kile. Si kila kitu kutakuwa na laana nyuma yake, lakini wakati mwingine ni wakati na majira yetu hayajafika wa kufanikiwa kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilivyoanza huduma niliitwa nikiwa kijana mdogo, nilikuwa na miaka kama 24 namna hii, ndipo nilipoitwa na Mungu, nikawekewa mikono, kanisa lilokuwa nikichunga, nikatoka Dar es Salaam nikaja Tarime mwaka 96, nilikuwa mchungaji hapo, na haikuwa rahisi. Kuna majira ambayo tulikutana nayo yalikuwa ni magumu sana, magumu sana, lakini kwa sababu Mungu alikuwa ameweka neno ndani yangu, alikuwa ameweka maono ndani yangu, nilikuwa ninayaona yale ambayo mwingine hawezi kuyaona, nilikuwa nasikia ndani ya moyo wangu yale ambayo mwingine hawezi kuyasikia. Haikuwa rahisi wakati ule. Tumefika pale kanisa letu, ikiwa ukiwekewa mikono umetumwa, tulikuwa hatuwezi kusapotiwa kwa namna yoyote tena. Wanasema wewe tunakusapoti kwa maombi, tumekufundisha neno, tumekufundisha huduma, na sasa tunasimama na wewe kwa maombi, sio kwa fedha tena. Na tuliingia pale mimi na mke wangu tukiwa katika hali ya ujana sana, tukapata wakati mgumu. Wakati mmoja tulikuwa tumepanga nyumba na ikaisha kama miezi mitatu hatujalipa Zile fedha, na tukawa tunadaiwa kama 24,000. Wakati sasa 24,000 ya Tanzania kwa mtu wa kawaida ilikuwa ni hela nyingi, maana unapanga nyumba, umepanga nyumba nzima kwa mwezi mzima, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, hakuna kupata fedha. Watu wanakuja wanaondoka wote, mnabaki nyinyi peke yenu. Wanakuja wanaondoka wote, mnabaki peke yenu. Hatimaye mzee alikuwa ametukodishia nyumba, mzee mmoja wa Kijaruo, akawa alikuwa ni mtaratibu sana, anasema mchungaji, jitahidi ulipe fedha yangu. Alikuwa anaongea kwa utaratibu sana, anasema nitalipa mzee Saronge, usiogope, nitalipa, nitalipa, lakini sijui namna yote nafanyaje, siruhusiwi kupiga simu makao makuu, nimefundishwa hata nisiwategemee ndugu wa wanadamu. Kwa hiyo niko hapo na Mungu peke yake, na hali imekuwa ngumu. Ikafika mwezi wa tatu hatujalipa. Siku moja mama mmoja akaja, mtu mzima, akaja ametaabika sana, anasema mimi mchungaji ninatoka Kilimanjaro. Alikuwa ni mama mmoja wa Kichaga, natoka Kilimanjaro na nilikuja hapa, nimekuwa na watoto wangu na binti yangu mmoja amepata ajali amefariki, na ndio alikuwa ananisaidia. Nilikuwa na fedha zangu ninafanya biashara, na kuna watu ambao niliwapa zile fedha wakanichukulia mzigo Nairobi. Walichukua mzigo hawakulipa tena, na wamekaa muda mrefu, na nina wakati mgumu sana, hata nauli ya kunirudisha Moshi sina, lakini hawa watu ninawadai kama shilingi 500,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuja kwa mchungaji ambaye fedha hakula hana, amefundishwa kuishi kama ndege. Nikikutembelea nikija kwako kuhubiri neno, wakati wa chakula ukikaribia, sitaondoka mpaka ulete chakula. Nitakaa pale, nitabadilisha mistari mpaka nile kama ndege, ndio nafanya nini, naondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa amekuja kwa mtu huyu, ni mtu mzima, anatia huruma, lakini sina namna ya kumsaidia. Nikamwambia wale watu ambao wakopesha bado wako hai wanaishi? Akasema wanaishi. Nikamwambia nitakuombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Si wanaishi? Piga magoti nikuombee leo. Usiku wa leo hatalala aliyekukopa na kukunyima haki yako. Akapiga magoti yule mama kwa imani, nikamwekea mikono, nikamwombea. Alikuwa na mapepo yakalipuka yakatusumbua sana, lakini hatimaye mapepo yakatoka, na nikamwambia hiki ndicho kilikuwa kimesababisha kuzuiliwa kwa fedha zako, na wakati tumeondoa pepo, kesho utapokea habari njema, hata lala usiku wa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mama akaondoka. Alivyoondoka, kesho mchana kama kwenye saa 7 hivi, tukashtukia tu amepiga mlango teke. Yule mama ana hema sana, ana bahasha kubwa mkononi mwake. Akaja anasema, akapitiliza jikoni kwa mke wangu, akasema mama, mchungaji yuko wapi? Mchungaji yuko wapi? Akasema yuko ofisini. Lakini ofisi yenyewe ukiiona nilikuwa nimekata tu mapazia sehemu fulani hivi, alafu nimekaa huko na meza ya ajabu ajabu na kiti fulani hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji yuko ofisini. Bwana Yesu asifiwe. Ila akasema wapi? Akamleta, akakaa pale. Yule mama na hema sana. Nikamwambia mama Morio, una shida gani? Akasema mchungaji, Mungu wako ni mkuu. Imekuwaje? Yaani wale watu wamepita hapo wanaenda Nairobi kufuata mzigo. Sasa wamepitisha kwenye duka mahali fulani fedha yangu, na wamenilipa deni langu, na fedha yenyewe ndio hii hapa, bahasha ya 500,000. Wakati ule hizo 500,000 ni nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa akaniuliza akasema, sasa mchungaji, ibada kama naona iko mbali sana, sasa sijui nitoe kabisa zaka hapa au nije nilete kanisani? Akasema mama ana matatizo gani? Nikamwambia toa hapa hapa kanisani, toa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Maana hapo ninadaiwa 24,000, nina madeni madukani, kila mahali ushakopa chakula, hali ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama akahesabu shilingi 50,000 akaweka pale. Piga magoti, nikambariki, nenda. Nikaenda nikalipa madeni yangu yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ningeweza Kusimulia maisha tuliyoishi Tarime hayakuwa rahisi. Tulishafukuzwa kwenye nyumba mara kadhaa, tulishahangaika vya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Na hatimaye tukawa tumeanza kufanikiwa, kanisa ikaanza kukua, tukapata kiwanja tukajenga kanisa. Lakini nikataka wakati fulani kwenda kusoma Uingereza kuongeza maarifa kidogo. Askofu wangu akupenda akanitimulia mbali, akasema wakati unaingia kuwa mtumishi wa Mungu kujua kama kuna kusoma zaidi, kwa hiyo wewe umefanya uasi, ondoka kwenye kanisa letu. Nikaondoka pale, washirika wakaja. Sasa wameshatuzoea, wanatupenda, wanalia machozi, wanalia, na sisi tunapanda magari yale yalikuwa yanaitwa Takrim Tofiki, ilikuwa inapita huku Kenya. Wakati huo sisi barabara kule hazikuwa nzuri, kwa usafiri wote kwenda Dar es Salaam unapita Nairobi, mnazungukia Namanga, mnaenda Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaondoka na nguo za ajabu ajabu, magodoro sasa hatuwezi kuondoka nao kwa sababu godoro kulipatia kwenye basi la 8,000 ni hela nyingi sana. Tukachukua mapazia, tukafika Dar es Salaam, tukapata nyumba Buguruni, sehemu inaitwa Buguruni kwa binti Madenge. Tukakaa huko, hakuna magodoro, hakuna chochote, tunatandika mapazia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Dar es Salaam kuna joto usivyoomba. Wakati wa joto ni joto kweli kweli. Kwa hiyo mnalala hapo chini, hakuna kiti, hakuna kitanda, hakuna godoro. Na tumekaa wakati wa kutosha. Mpaka yule mwenye nyumba pale tena nikaanza kuwa na deni, akanifukuza. Akaniambia, mchungaji, ninaomba tu, ninakuheshimu sana, ninaomba uhame, nenda ukatafute sehemu nyingine. Hii hela ninayokudai nenda nayo, wakati uko huko utakuwa unanilipa kidogo kidogo. Nikasema basi sawa. Nikaondoka, na jina la yule bwana alikuwa anaitwa Mashaka. Alikuwa Mashaka kweli kweli maishani mwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikahama, tukahamia Mbezi ambapo nafikiri Moses Zawede alifika. Tukahamia Mbezi kwenye kijumba fulani tu kiko katikati ya shamba, ni kama cha mlinzi wa shamba. Tukakaa pale, lakini nacho unalipia sio bure. Tumehama, hatuna hata masanduku, hatuna mabegi, ni mamifuko tu namna hii. Tumefika pale, pika mmoja alinisaidia, rafiki yangu alikuwa anafanya kazi jiji pale Dar es Salaam, akanisaidia kulipa shilingi 5,000, nikakodi pick up. Kwa hiyo tumeweka mamizigo zigo tu, mamifuko fuko ya vitabu, ya nguo, mafurushi furushi tu ya ajabu namna hii. Tumefika pale Mbezi, watoto wazuri sana. Mungu awabariki sana watoto. Hebu tumpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya watoto. Walivyoona binti zetu, tuna watoto wawili, walivyoona binti zetu wakiwa wadogo, wakakusanyika pale, watoto wamekuja, basi wakatusaidia kusomba mizigo kwenye nani. Sasa ni watoto wadogo, kwa hiyo wanashika yale mabegi mifuko yale, wanaburuza, wanaburuza mpaka ndani, mpaka ndani, mpaka wakamaliza, gari ikaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaendelea kuhubiri pale Mbezi, nikaendelea kuhubiri, nikapata kiwanja, mzee fulani akatusaidia. Kwa hiyo ninaweka hema, watu wanakaa kwenye hema, mimi niko huku nje kwenye jua, ninahubiri Injili. Sasa watu ni wambea sana, sijui huku Kenya mnasemaje? Watu wambea mnasemaje? Kwa nini? Hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wakamweleza bwana yule bwana mchungaji, akauliza mchungaji alienda wapi? Akamwambia, wakamchorea ramani yote mpaka kanisa lilipo. Siku moja ninahubiri Yesu anaweza, haleluya. Nimekazana naangalia namna hii, sio kanisa zuri namna hii, ni hema tu, kwa hiyo mlango hamna. Naangalia namna hii, namuona Mashaka amekaa kwenye mnazi ananiangalia. Amefuatilia deni lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sijui unafanyaje? Nikasema nimeona vizuri au vibaya, nikarudi tena, haleluya. Nikapita hivi naangalia, ni Mashaka yeye mwenyewe. Nani ambaye amemwelekeza mpaka hapa jamani? Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekaa maisha ya namna hiyo, lakini kwa sababu Mungu ana majira kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Hatimaye siku moja nikapata email kutoka kwenye internet. Wakati ule lazima uende internet cafe usafu na nini. Nikaona email, nilikuwa na website zile. Nikaona website, wazungu fulani wamenisalimia kutoka Georgia, wanasema tumekuwa tukimuomba Mungu tuhubiri Injili sehemu mbalimbali, na Mungu amesema na sisi kwamba tuje kuhubiri Tanzania, na wewe ndio utakuwa mwenyeji wetu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hatimaye siku kwa siku utaratibu ulienda, siku kwa siku nikapokea wale wageni. Hatimaye wakaja nyumbani pale, walikuwa karibu watu 19 hivi ama 20 wazungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo siku hiyo kwa mchungaji kwenye kibanda bana tu cha ajabu pakabadilika, wakajaa wazungu wana nywele zao tu wanafanya namna hii. Tukatengeneza chakula ugali na mlenda, na sasa hata wanavyokula utacheka, maana anachukua ugali anaanza kufanya hivi, akichome na hii mboga inajivuta, hata elewa fanyeje. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo maisha yalipoanza kubadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale majira ambayo tulikuwa tunatarajia yakaanza kusogea. Haikuchukua muda nikapata marafiki kutoka Canada ambao nikawaandikia. Wao wanasaidia watu kuanzisha vituo vya redio, wanakuletea vyombo vyote, wewe ili mradi uwe na leseni tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ili mradi una leseni, vyombo vyote wafanya nini? Wanakuletea. Hata hapa Kitale nasikia kuna redio moja walishawaletea vyombo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tunajua redio zote ambazo wamewapa. Kwa hiyo wanakuletea vyombo vyote, kila kitu. Wewe tafuta leseni, unaendelea. Nikawaandikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatimaye ikafika wakati ambapo wale wazungu wakawa wameleta vile vyombo. Wameleta vyombo, sina fedha kulipa kodi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwepo rafiki yangu mmoja anafanya kazi ofisi ya rais, akasema mimi nitakusaidia. Siku moja akaniita mjini, kwenda vyombo vilipofika nikamweleza, akamwambia njoo mjini. Akaenda twende benki, tukaenda benki, akasaini cheki kama milioni 10. Sijawahi kushika milioni 10 mkononi mara moja namna hii, wala hata nilikuwa sijui huwa zinakuwaje. Sana sana ikiwa hela nyingi 100,000 2 basi. Sasa milioni 10 fedha hizi nilikuwa na kimfuko fulani na mkoti wangu ajabu ajabu. Nikamwambia mchungaji, fungua mfuko wako, akaweka zile milioni 10. Nikakimbia airport, lakini sasa wakati ule ulikuwa nimechelewa. Nilivyokaribia airport nikaona ndio mlango wa kwanza wanafunga TRA, huko wanaita KRA, wale watu wa kodi wanafunga mlango. Sasa nikasema hizi hela nikienda nitalala nazo kula au ndio nitakufa na kufa kabisa. Kwa hiyo nikapiga kelele, jamani, msifunge, subirini, msifunge. Mimi mchungaji jamani, nimekuja kulipia hapa. Wakasema mchungaji ana matatizo gani? Wakanisubiri, unasemaje? Nikajieleza sana. Tumeshazima kompyuta bwana, nisaidieni tafadhali, sina pa kuweka hizi hela. Yaani moyo unaona sasa nikienda na hizi hela nitaziweka wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakawa wamefungua tena, wamewasha kompyuta, wakaingiza codes na nini na nini, wakachukua zile fedha, tukalipa kodi. Nikaondoka. Hatimaye siku kwa siku tukachukua vile vyombo tukavipeleka nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nyumbani ndio ilikuwa changamoto pale ulipotukuta, ndipo tulipoletewa vyombo. Kuna kichumba kidogo kule cha sebule na chumba kimoja tunalala mimi na mke wangu, chumba kingine wanalala binti zetu wadogo. Vikawekwa vyombo huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila nikilala usingizi namna hiyo, naota majambazi wamevamia. Wamevunja mlango, wamevunja mlango, alafu wamechukua vyombo. Ilipata wakati mzima, mwezi mzima nilipata mateso makubwa. Ukilala namna saa 8 namna unaona watu wamevunja mlango, ninaamka naangalia mlango uko wazi, ninaomba mpaka asubuhi. Nilihangaika sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sasa kama ulikuwa chini kabisa na ghafla unainuliwa juu, yaani huwezi kuamini chochote. Sasa hizi wanakaa na transmitter hata 2 3. Siko nyumbani tu wala hata sizioti kabisa. Yaani wala hata sina mashaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kumbe wa kufanikiwa kwangu ndipo ulipokuwa umefika. Bwana alisema na mimi nikiwa Tarime, niliota kama minara minara fulani, na mimi ni by professional an engineer, nikachora chora zile minara ile na nini. Hatimaye baadaye ndio ninakuja kupata media. Ile ndoto ndio inanirudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana alikuwa anasema na mimi wakati wa kufanikiwa kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siwezi kufukuzwa na mtu. Leo hata nikiwa na deni na mtu hawezi kunifukuza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiwa na deni na mtu kwenye nyumba, atakuwa tu anasema wewe askofu hutaki Yale ya kufukuzwa yameshapita, umefika wakati wa kufanikiwa kwangu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yako mambo ambayo umekuwa ukihangaikia kwa muda mrefu, lakini wakati na majira yake yalikuwa hayajafika, na Bwana amenileta hapa Kitale siku ya leo nikutangazia ya kwamba uisikie sauti ya Bwana. Wakati wa kufanikiwa kwako Bwana atasema na wewe. Nilisema na wewe wakati wa kufanikiwa kwako, lakini ulisema sitaki kusikia, kwa sababu hiyo ndio imekuwa desturi yako wakati wote kutokuitii sauti ya Bwana. Badilika mchana wa leo, anza kuitii sauti ya Bwana. Wakati utaitii sauti ya Bwana, ndio mlango utakaokuwa kuingiza katika wakati wa kufanikiwa kwako. Haleluya! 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 Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule ambao ulikuwa ni wakati hata mnakula chakula mnaangalia namna gani mnakula, unajua hata kama mkiwa hamna hela, hata chakula kikija, kila mtu anafanya bidii ili ashibe mwenzake, asimtai mwisho akaacha kushiba. Lakini sasa wakati huo umeshapita tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunachagua kwamba mimi leo mayai sitaki, leo mimi hiki sitaki. Wakati una hela, kila kitu huwa wewe una appetite nacho na unakula na huwezi kunenepa. Ama ninaongea uongo? Yaani unakula mpaka mishipa tumboni inatoka, jasho linakutoka, lakini hauwezi kunenepa. Ukishakuwa umebarikiwa, hata kama hujala, usione mtu ana mwili ukafikiri anakula sana. Yaani ameshafika majira yake. Yaani anasema mimi wanakula mara moja tu kwa siku, lakini mwili huo. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu wakati wake umeshafika wa kubarikiwa kwake. Wakati wako umefika mchana wa leo, wakati Bwana atasema na wewe, uwe tayari kuitii sauti yake. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sasa maisha yakafanya nini? Yakabadilika. Kila jambo lina majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufanya nini? Wa kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulikuwa na majira wakati wa kufanya biashara na isifanikiwe. Majira yanakuja wakati wa kufanikiwa kwa biashara yako. Majira yanakuja wakati wa kupata watoto. Umekuwa ukibeba mimba zinatoka, zinaharibika. Wakati umefanikiwa umefika ambapo utabeba mimba na utazaa watoto wako na watakuita tasa tena. Sema ndio. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yakaanza kubadilika. Nilikuwa sina hata pikipiki, sina hata baiskeli. Kuna siku wakati tuko Mbezi, tunaenda kwenye harusi fulani, tumevaa suti nzuri kabisa. Bwana mmoja ametuomba, mchungaji, naomba unisindikize, wewe best man wangu. Tumevaa vizuri, mama ametangulia kwenda kupangwa, mimi na binti zangu namna hii. Akapita jamaa na gari na vumbi, akatufunika na vumbi na tunakwenda kwenye harusi maskini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Binti zangu wakiwa wadogo sana wakawa wananiombea, wanakaa nyumbani wanaomba. Siku moja wakaniambia, baba, na sisi tutanunua gari, wewe na mama mtakuwa mnakaa mbele, halafu sisi tunakaa nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ulipofika sasa, magari yanakuwa tu yako mengi, unachagua leo niendeshe hili, kesho niendeshe hili. Ni wakati umefika. Bwana Yesu asifiwe. Ni Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana ninamwamini, sio tu kwamba kuishia magari, ninamwamini kwamba kuna wakati ambapo tutakuja kushuka hapa Eldoret na ndege yetu wenyewe. Inawezekana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kwetu tumezungukwa na madini pote hapa Kenya, lakini Tanzania nafikiri kila mahali kuna madini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati nilichukua viwanja vya madini kama leseni kama sita hivi, license kama sita, na yale madini yalikuwa yako karibu na mgodi unaitwa Geita Gold Mining. Kwa hiyo palikuwa pameshafanywa kumbe utafiti, na utafiti ule unaeleza kama ndani ya vile viwanja kuna dhahabu kiasi kama cha ounce 1,068,000 hivi, ambao thamani yake ni kama dola bilioni 3.
Bwana Yesu asifiwe sana. Viko vimekaa chini ya ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa si mtu huyo tena ambaye kuna mtu alikuwa anakuja ananivizia kwenye mnazi anataka deni lake. Sasa ninaweza kufanya mambo mengine makubwa kwa sababu Bwana amenifikisha wakati wangu, na kila mmoja ameumbwa kwa kufanikiwa. Uko wakati wa kufanikiwa kwako, na kama hujasikia hiyo siku, Mungu atasema na wewe, na uwe makini. Wakati Mungu anasema na wewe, usikatae kuisikia sauti ya Bwana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi hatufanikiwi kwa sababu tumekuwa wakaidi wa kuisikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Joshua aliambiwa ndiye atakayewarithisha wana wa Israeli katika nchi ya nini? Ya ahadi. Lakini aliambiwaje? Angalia kitabu cha Yoshua sura ile ya kwanza. Yoshua sura ile ya kwanza. Yoshua sura ile ya kwanza. Yoshua 1 mstari ule wa kwanza mpaka wa 9. Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 9. Yoshua 1:1 mpaka 9. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa, akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali mtakapokanyaga nyayo, kila mtakapopaingia nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyompa Musa. Tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo panapokuwa mpaka wenu. Hapatakuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Sema siku zote za maisha yako. Sema tena siku zote za maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 5, hapatakuwa na yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Nami maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao, ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawa sawa na sheria yote ni aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Sheria yote aliyomwamuru Musa mtumishi wake ndio nini? Ndio Biblia, ndio neno la Mungu. Usiache kwenda mkono wako wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendapo. Sema upate kufanikiwa sana kila uendapo. Kitabu hiki cha Torati. Sema kitabu hiki cha Torati. Soma nyuma yangu, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikiwa, utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Je, si mimi niliyekuamuru? Uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno ya kitabu hiki cha Torati. Sema maneno ya kitabu hiki cha Torati yasiondoke kinywani mwako. Sema yasiondoke kinywani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na maneno yote ambayo tunaweza kuyaongea kwa ajili ya biashara, tukaongea kwa ajili ya ndoa zetu, tukaongea kwa ajili ya kazi zetu, tukaongea kwa ajili ya masomo, anasema maneno ya kitabu hiki cha Torati yasiondoke kinywani mwako, uyatafakari mchana na usiku, na ndipo utakapoifanikisha njia yako, na kila uendapo, kila nyayo zako zinapokanyaga miguu yako, utafanikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe Mungu Amekuwa akisema na wewe mambo mengi. Wako watu ambao wamejifunza ya kwamba Mungu wakati amewabariki, fungu la kumi sio lao, fungu la kumi ni la Bwana, fungu la kumi ni kodi ya Bwana, ni zaka, hauwezi kutoa. Anaweza akatoa leo, akipata tena hatoi, akatoa mwezi ujao, au akatoa baada mara moja kwa mwaka. Huyu hawezi kufanikiwa kwa sababu hataki kuisikia sauti ya nani? Ya Bwana. Biblia inasema nendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, aminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa, na ishara zitafuatana nao waaminio. Kwa jina langu watasema kwa lugha mpya, watatoa pepo, wataweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Kuna maelezo mengi yanatolewa, lakini wewe umeokoka na unakuja tu hapo unachemsha kiti, ukitoka huwezi kuambia watu wengine habari za uzima. Kila mmoja, sio tu sababu ya mchungaji, mwinjilisti, askofu au nabii, hapana. Sisi sote baada ya kuokoka tumetumwa kwenda kuambia wengine habari njema za ufalme na kukaribisha katika ufalme wa Mungu na kuambia yuko Yesu ambaye anaokoa. Yako maisha ambayo ni ya milele, na ukifa bila kumwamini huyu Yesu utapotea. Ukifa bila kumwamini Yesu utakwenda jehanamu ya moto. Tunaunyakuwa watu wa moto na kuwaleta kwa Bwana. Tunapofanya namna hiyo ndipo tunapoitii sauti ya Bwana. Biblia inasema ndipo tutakapofanikiwa sana. Haleluya! Umeleta watu wangapi kwa Bwana tangu uokoke? Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja lazima washawishi watu kuwaleta kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na maneno haya Bwana amesema na wewe siku nyingi. Akisema na wewe anasema hiyo ni kazi ya wainjilisti, hiyo ni kazi ya wachungaji. Kazi ya kuwaleta watu kwa Yesu sio kazi ya wainjilisti peke yao, wala si kazi ya wachungaji peke yao, ni kazi ya kila mtu. Biblia inasema kanisa la kwanza lilipotawanyika wakati wa Sauli alipoliharibu kanisa, Biblia inasema wote wakatawanyika kote kote, wakaenda wanaume na wanawake wakihubiri Injili. Kila mmoja ni mhubiri wa Injili. Unatakiwa kuambia watu habari ya uzima huu, na unapofanya namna hiyo unaonekana ya kwamba unaitii sauti ya Bwana, na unapoitii sauti ya Bwana ujue majira ya kufanikiwa kwako ndio yanakaribia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema na wewe wakati wa kufanikiwa kwako. Sema, nilisema na wewe wakati wa kufanikiwa kwako. Piga kelele kwa Mungu. Sema, nilisema na wewe wakati wa kufanikiwa kwako. Lakini ulisema sitaki kusikia. Kwa sababu hiyo imekuwa desturi yako toka ujana wako kutokuitii sauti ya Bwana. Mungu aachilie baraka kwa kila mmoja ya kwamba kuanzia leo utaitii sauti ya Bwana. Utatoa zaka na kuanza kulalamika, utatoa zaka kwa kuchelewa, utatoa zaka isiyokuwa kamili, utawaacha watu wengine bila kuwahubiri. Ile Bwana amesema na wewe kuwahubiri wengine. Ukitoka mahali hapa utakutana na mtu nyumbani kwako, utakutana na mtu wako sehemu yoyote, utamwambia habari za uzima wa milele. Inawezekana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi tunashindwa kufanikiwa kwa sababu ya kutokuitii sauti ya Bwana. Na kutokuitii sauti ya Bwana kibiblia inaitwa nini? Uasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaya sura ile ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 8, Biblia inasema, njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufu, zitakuwa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama theluji. Kama mkikubali na kutii, sema kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nini? Lakini kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa nini? Kwa upanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho anachokisema Yeremia akitumiwa na Mungu, anasema nilisema na wewe wakati wa kufanikiwa kwako. Wako watu hapa ambao Mungu wakati mwingine amewaita kuwa watumishi wake, watoke na kuhubiri habari njema. Sio tu kila mmoja tuliosema kwenda kushuhudia hapa na pale, lakini umeitwa kuwa mtumishi wa Mungu, uko miongoni mwa watu wale wenye huduma tano, lakini umekaa na umetulia, unasema nikienda kuhubiri watoto wangu watakula nini? Watoto wangu watasomaje? Watoto wangu watafanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo anayekudanganya ni Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako watu hapa, kila ukilala unaota unahubiri, kila ukilala unaota unavua samaki, kila ukilala unaota unavua Unavuna labda mahindi yameiva kila mahali, kila ukilala. Maana yake ni nini? Mungu anasema na wewe, amekuita ili uweze kwenda shambani. Lakini kila ukiangalia watoto wako, kila ukiangalia uzao wako, unasema nikienda kufanya haya, watoto wangu watakula nini? Watoto wangu watasomaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yapuuzie mawazo hayo leo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa na wakati mgumu, sina hata hela ya kulipa kodi ya nyumba, sina hela hata ya kuwapeleka watoto tuition, shilingi 3,000 sina. Bwana Yesu asifiwe. Hela ya chakula sina. Lakini niliendelea kuitii sauti ya Bwana. Mungu alisema na mimi wazi wazi kwamba nimekuita ili uende katika mataifa. Sauti ile, hata kama nikiwa na namna yoyote ya moyo ulioinama, sauti ile huwa inajirudia moyoni, nani inanijia tena inajirudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninaamini mimi baraka zangu zote ziko katika kuitii sauti ya Mungu, kuwa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wangu walianza katika nyakati ngumu, katika mazingira magumu sana. Binti yetu mkubwa, kwa sababu hata hatukuwa na chakula, alizaliwa akiwa kitoto kidogo sana, sio njiti, sio kwamba kufikisha muda wake, lakini mama alikuwa apate chakula kwa kitoto kidogo kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukawa katika wakati mgumu, hauna hela ya kulipa chochote, lakini mambo yalipobadilika, watoto wangu walisoma, waliomaliza elimu Tanzania wakaenda kusoma China. Sasa wameshamaliza, mmoja anasoma uchumi, mwingine ni daktari. Walisoma. Usiogope kwenda kumtumikia Mungu kwa sababu wewe tunaona kwamba watoto wangu watafanyaje. Wewe mwangalie Mungu, tii sauti yake, maana ni wakati wa kufanikiwa kwako. Mungu anapotaka kukufanikisha anasema na wewe, na Mungu amekuwa akisema na wewe wakati wote, lakini umegoma kuitii sauti ya Bwana. Ninakuhimiza leo uweze kuwa ni mtu wa kutii sauti ya Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sio lazima uje ukae usikilize Mungu anasema na wewe. Unapohubiriwa neno la Mungu, neno la Mungu ni sauti ya nani? Ni sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno linakuelekeza uhubiri wengine. Neno linakuelekeza utoe fungu la 10. Neno linakuelekeza wahi ibada, wahi kanisani. Neno linakuelekeza uwe kielelezo kwa waaminio. Neno linakuelekeza, hiyo ni sauti ya Mungu. The way unaweza kuitii sauti ya Mungu ndivyo utakavyoweza kufikia wakati wa kufanikiwa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilisema na wewe wakati wa kufanikiwa kwako, lakini ulisema sitaki kufanya nini? Kusikia. Na hivyo ndivyo imekuwa tabia yako toka ujana wako, kutoka kuitii sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuanzia leo, kuna mambo mangapi ambayo Mungu amesema na wewe? Njoo mbele za Bwana na mwambie Bwana, kuanzia leo naomba unisamehe, nataka kuanza kuitii sauti yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo mengi ambayo askofu, mtumishi wa Mungu amekufundisha, lakini huyafanya. Unasema nitafanya mwaka ujao, nitafanya mwaka ujao. Yale ambayo Bwana amesema na wewe, amesema na wewe kwa sababu anataka kukubariki, kwa sababu anataka kukufanikisha. Ninakwambia ikiwa utabadilika na kuanza kuitii sauti ya Bwana, kuinuka kwa biashara kwako kunakuja, kuinuka kwa familia yako kunakuja, kuinuka kwa watoto wako kunakuja. Utakapoitii sauti ya Bwana, huduma yako itainuka zaidi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hapa sasa tunaona ni jengo kubwa, lakini ni jengo dogo sana hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wanaweza kupita, Bwana, kanisa letu ni kubwa sana. Ni jengo dogo sana. Watu wa Kitale hapa Kitale kuna watu wangapi? Kitale kuna watu milioni ngapi? Sensa inasemaje? Kuna watu milioni ngapi hapa? Sisi Mwanza tuko watu kama milioni 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuseme basi mko milioni 2. Na hapa sasa hatufiki hata 100,000, si ndio? Hata 50,000 hatufiki. Si ndio? Hata 3,000 hapa hatufiki. Si ndio jamani? Au tunafika 3,000 hapa? Haiwezekani. Hatufiki hata 3,000. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe kuna wakati ambao tunautarajia kwamba tutakuta wakati mwingine Bwana ameshafanya mlango, hapo tumepanuka kwenda hivi, hapo tumeongeza kwenda hivi, na hata hao watu wameambia mchungaji, chukua tu, mimi nipe fedha niondoke, niache kazi ya Bwana hapa. Bado kuna wakati wa kufanikiwa zaidi. Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe. Sisi kule Mwanza tumejenga jengo ambalo ukubwa wake, capacity yake ni kama football ground, kiwanja cha mpira kimoja na nusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio ukubwa wake, ndio capacity ya kubeba watu. Lakini wakati ambapo tunafanya makongamano ya Pasaka kama nilivyosema, kanisa huwa linajaa. Kwa hiyo ina maana baada ya miaka miwili mitatu ile jengo halitosha, hamna kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili mradi tutaendelea kuitii sauti ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanasema kuanzia leo nimechagua kuitii sauti ya Bwana? Nyosha mkono wako juu, pigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Wakati utachagua kuitii sauti ya Bwana, ndio wakati umechagua kufikia wakati wa kufanikiwa kwako, wakati wa kuinuka kwako, wakati wa kung'aa kwako, wakati wa kwenda watoto kuwapeleka nchi za ng'ambo wakasome, sio tu kusoma na kuharibika, wasome na walete maarifa Kenya. Inawezekana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pale uliposimama juu, weka mikono yako juu, tumwabudu Bwana kidogo. Nakupenda Yesu, nakupenda Bwana Yesu, nakupenda. Oh, oh, oh. Yesu, nakupenda Bwana Yesu, nakupenda, nakupenda. Oh, Yesu, nakupenda Bwana Yesu, nakupenda, nakupenda. Oh, Yesu, nakupenda. Oh, Yesu, nakupenda, oh, Yesu, unaweza, Yesu unaweza, unaweza. Oh, Yesu unaweza. Oh, Yesu abariki, abariki. Oh, Kufanikiwa kwako kumefika. Mwambie Baba, ninaomba uweza wako, ninaomba neema yako, ninaomba nguvu zako, ninaomba rehema zako. Wewe umekuwa ukiteseka na magonjwa, wewe ukufanikiwa kuugua, ukufanikiwa kuwa na magonjwa siku zote. Yesu atakuponya leo, Yesu atakufungua leo, Yesu atakuweka huru leo. Hayo mapepo, hayo majini, hayo mateso ambayo umekuwa nayo, Bwana ataiondoa leo utakapochagua kuitii sauti ya Bwana, kuitii sauti ya Bwana. Omba sasa pale ulipo. Sema na watoto wako Bwana, sema na mtumishi wako Bwana, sema na watoto wako Jehova. Ninaomba nguvu zako, ninaomba uweza wako, ninaomba msaada wako, ninaomba utukufu wako. Roho Mtakatifu, Baba wa utukufu, ninaomba neema na uwezo wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mwangalie mama huyu, mwangalie baba huyu, mwangalie binti huyu, mateso, magonjwa, shida ambazo amekumbana nazo, wakati mwingine wakati ulikuwa hujafika Bwana, lakini wakati wa kufanikiwa kwake, wakati wa kupona kwake, wakati wa kubarikiwa kwake, wakati wa kurudishiwa vile vilivyoibiwa, Baba umefika. Kwa jina la Yesu ninaomba nguvu zako, kwa jina la Yesu ninaomba uwezo wako, kwa jina la Yesu ninaomba rehema zako, ninaomba msaada wako Bwana. Onekana Mungu waweza, onekana Baba utukufu, Baba gusa mioyo na maisha ya watu wako, kila mmoja umempangia kumuinua zaidi, kumuinua katika utukufu wako, kumuinua katika uwezo wako, kumuinua katika nguvu zako. Roho Mtakatifu, ninaomba uwezo wako. Rekoria barabakosaka, rekoria barabakororobosa, oria barabakoria barabakoidorobosa, rakatakayenderebekosaya, rekoshakarabakoidorobosaka, rekoshakarabasekorobosa. Ninaomba uwezo wako Baba, ninaomba msaada wako Baba. Sema na watoto wako, unasema ulisema nasi wakati wa kufanikiwa kwetu kwa jina la Yesu. Baba, sema na watoto wako, sema nasi Bwana, tuko tayari kutii. Aliyeonewa, aliyeteswa, aliyekandamizwa, aliyefinyiliwa kila mahali, Baba, kwa jina la Yesu ninaomba nguvu zako Baba, kwa jina la Yesu ninaomba uwezo wako. Fungua mabinti hawa, fungua mama huyu Bwana, fungua mateso yoyote aliyoonewa nayo, mateso yoyote aliyokandamizwa nayo, vifungo vyovyote alivyofungwa navyo, kwa jina la Yesu ninakata vifungo, ninakata vifungo, ninaharibu vifungo, ninaharibu nira, ninaharibu minyororo ya kuzimu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninaharibu nira zote zilizofunga watu hawa kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba nguvu zako, ninaomba uwezo wako, ukampe nguvu, ukampe uwezo kila mmoja wakati wa kufanikiwa kwake, wakati wa kufanikiwa kwake, wakati wa kufanikiwa kwake. Sema naye Bwana, wakati wa kufanikiwa kwake. Sema naye Bwana, wakati wa kufanikiwa kwake, kwa jina la Yesu. Sema na moja moja, wakati wa kufanikiwa kwake. Sema na moja moja, wakati wa kufunguliwa kwake, wakati wa kuinuliwa kwake, wakati wa kubarikiwa kwake. Sema na moja moja, Jehova. Baba, ninaomba nguvu zako, ninaomba uwezo wako, ukainue biashara ya baba huyo, ukainue biashara ya mama huyo, ukainue kazi ya mama huyo, ukainue kazi ya baba huyo, katika jina la Yesu, amen. Kila mmoja simama juu, simama juu pale, funika macho yako pale ulipo. Nalisema nawe wakati wa kufanikiwa kwako, lakini ulisema sitaki kusikia asiwepo yoyote mchana wa leo, ama anasema sitaki kusikia. Teremsha tu mikono yako, tulia mbele za Bwana, funika macho yako. Uko uwepo wa Bwana mahali hapa. Bwana kukuleta mahali hapa kwa bahati mbaya. Yuko mtu hapa ambaye anasema, Bwana, nilikuwa sijaokoka, nataka niyatoe maisha yako kwako leo. Nilikuwa nimerudi nyuma, hata kama watu hawajui, lakini kuna mambo ambayo nimekuwa sitii sauti yako, ninafanya kinyume na mapenzi yako. Unasema, Bwana, ninahitaji kurudi kwako leo, ninataka nijitoe 100% nijitoe maisha yangu. Huyo tu ndio Weka mikono yako juu namna hii. Weka mikono yako juu namna hii. Na chukua nafasi hii nyingine. Chukua nafasi hii nyingine, funika macho yako. Mtu wa namna hiyo, njoo mbele za Bwana kwa imani, kwa toba. Funika macho yako, sema maneno haya nyuma yangu, sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninatubu dhambi zangu zote kwa kumaanisha kuziacha. Bwana Yesu niokoe. Badilisha maisha yangu. Futa jina langu katika vitabu vya hukumu na uliandike katika kitabu cha uzima. Asante kwa kuniokoa. Asante kwa kubadilisha maisha yangu. Kuanzia leo sitatenda dhambi tena. Nitaitii sauti ya Bwana. Nitaitii sauti yako siku zote za maisha yangu katika jina la Yesu. Amen. Endelea kuweka mikono yako kwa ajili yako. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wema na uweza wako. Baba, umesema na nilisema nawe wakati wa kufanikiwa kwako. Watu wamesema nao mchana leo na wametii, wamekubali, hawajasema hatutaki kusikia. Baba, ninaomba nguvu zako, ninaomba uweza wako, ninaomba msaada wako uweze kuwafunika na kuambatana nao. Wapiganie waingiapo, wapiganie watokapo. Utukufu, rehema na nguvu zako Baba zikapate kuambatana nao, usiwapungukie wala kuacha, katika jina la Yesu. Wote tuseme